Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu ambaye amenisomesha, mami amenisomesha, niko na degree mbili, diploma mbili mami. Kisii kutoka Keroka.
Wote ni madigrii. Nasomesa na nachukua akiwa na mwaka moja hivi. Nalima na wasomesea watoto wasiriki wasikuwe waizi. Yesu asitukanwe kwa kitabu. Na Mithali nasema si kupatio fanye nitukanwe. Umulinde niheshimike wengine wanione. Na nitasema maneno ya kweli hata nichukiwe na aliyenituma Yesu Mwokozi ataniongeza. Watana na mami wetu, Mwokozi ushinde majaribu. Shetani anakudanganya utapata. Na yule ni nani anayepingana mami wetu? Na yule ni nani? Haleluya. Wacha kitaa ndalama wacha. Nyimbo zangu napewa na Mungu na ziko na point. Na nitasema mimi maneno ya kweli, hata nichukiwe na ulimwengu wote. Aliyenituma mimi, imba na sauti. Wachana na mami wetu, Shetani anakudanganya utapata laana. Hasira yake Mwenyezi Mungu utaiona. Na yule ni nani anayetukana mami wetu? Haleluya! Si wale wanatukanana, ni wale walisaidiana. Ule wanatusi aliwasaidia, na wale wanamtusi waliwasaidia. Na yule ni nani anayefuruga maombi? Yule yule ananisaidia. Wachana na mami wetu, mkimbilie Mwokozi ushinde majaribu. Shetani anakudanganya utapata laana. Hasira yake Mwenyezi Mungu utaiona. Saulo ukifuruga ule alikusaidia, utapata laana na hasira ya Mungu lazima utaiona. Naendanga na kitabu. Furuka lugha yako asikie. Na nyinyi msikasirike, Sauli sijawahi. Yerusalemu ukipata jiwe, ukitwanga umejitwanga hata wewe. Sisi hatujui mambo ya kabila, hatujui mambo ya siasa. Tunajua amani na kuombea waliomo na waliokosana wakae pamoja. Amani ikuu ndio kitabu inasema.
Anamlamusa na mami kwa jina la Yesu.
Lugha yake sasa.
Mimi ni Mgiriama kumbola Malindi. Namshukuru Mulungu wa mami adanisaidia na familia yangu mpaka hanzekira. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watoto wa mami.
Salamu.
Anamlamusa kwa jina la Yesu ana mami. Mimi ni Mgiriama kumbola Malindi. Namshukuru mami anisaidia na familia yangu.
Sasa sema Kiswahili sasa.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Ami namshukuru Mungu wa mami Mimi ni Mgiriama kutoka Malindi. Mami amenisaidia na familia yangu mpaka mahali nimefika. Namshukuru mami sana. Ni hayo, Mungu awabariki.
Alionyeshwa hapa na alikuwa amekopa vitu ya biashara ya milioni ngapi? Milioni 5. Na vile alikopa hiyo biashara ya milioni 5, njia zikafungana. Hakuweza kuuza hata kitu moja. Watu wa kwao wakamfunga. Wivu. Mombasa wanajua ni Mgiriama, bwana yake ni Mpokomo. Wakaambiwa wenye mali kuja haraka, utachelewa tu na hiyo graduate yako. Nyamaza tu nayo. Nafikiri unaona kazi ile nafanya. Hawa ni madigrii tu. Sasa akaambiwa enda Kawangware, kuna mama huko. Wale watu wakakuja wakaweka bwana ndani, hana ndururu ya kulipa. Wakapanga kuuza shamba lao eka 200, walitaka kuiuza shilingi milioni, eka 200 inaweza uzwa milioni 5. Eka 200 si ni kidogo sana hiyo milioni 5. Na ikawa itauzwa, wapende wasipende. Watu wa kuuza kukuja, huyu alikuja, nikampa picha yangu, nikamwambia kwa vile siendangi pahali, picha yangu kama nyoka inaweza ua mtu na mate na ijauma, picha yangu itafanya kazi. Hakuamini, nikampa kalenda yangu na picha yangu, nikamwambia kwenda funga kwa hiyo shamba. Ule atakuja tu kupiga bei, waweke mochari wazi. Na unajua Mombasa ndio anajua uchawi, lakini yange msinga yao. Ule alikuwa na wanyang'anya ni jaji. Jaji kukuja akapata ajali njiani, ndio akuja akilise vile shamba na inauzwa. Loya wake akakufia pale, akaanguka. Mambo imefifia mapana. Ule alikuwa ameshika makaratasi akaanza kutabika, wakasema atametapika roho na roho bado iko kwa mdomo, ikaachanwa. Vile iliachanwa, nikamwambia sasa enda kwa duka ukae, na ukienda kwa duka Mungu atakuletea mtu. Akaona mtu ametokea huko mwenyeji, akamwambia mimi nataka hii vitu, na akamwambia tuko na deni. Akamwambia nitamlipia hiyo deni yote na nitakuongeza vitu ya milioni ngapi? Milioni zingine 5. Ukae nao nilipange kwa mwezi, kwa mwaka unilipange shilingi 5,000. Kwa mwaka utakuwa hujapata. Wakiliama wakaja kukwama, wameona maajabu. Maiti inabebwa wakiona. Uganga yao ule alikuwa ameenda uganga akakufa na uganga yake. Picha yangu ikaua ule mganga, ule jaji. Sauli, mimi nataka ukweli, siombi na kitu, na vile nakaa ndivyo kunafaa kukaa. Yesu akaangi pahali pameinuka, ati pahali pamejibamba, ati pahali pana maringo, pahali pana masomo. Anakaa kwa mtu mjinga ndio apate vile ataponya watu. Wakiliama wote wakaishia wapi? Pokomo wapi? Shamba iko haijauzwa, biashara inaendelea chap chap. Nikapeleka kanisa huko sasa. Haya, huyu mtoto amesimama kugraduate. Mama yake alikufa na mimi si hakuwa mtoto wangu. Akawacha watoto ngapi?
Sita mami.
Huyo na aliwachwa na siku. Baba mama alianguka huko, huyu kutolewa kwa tumbo.
Akashindwa pahali ya kwenda. Na huyu ameachwa na watoto 6, baba yake ndio huyo, na watoto 6 na mtoto wa siku moja. Huyu mtoto kwa mami atakulelea hapa, ataibwa akalete mtoto. Nikienda kuhubiri na mtoto kwa mgongo, na wale watoto 7 wa 6 wote nikachukua, nimesomesha wote. Hata ungetoa shukrani kama walikuwa hapa, lakini wacha tumalize. Wamemaliza university, kijana ameoa bibi, ako na watoto wawili, na nimepeleka kazi. Wasichana wote university, university kazi. Sasa huyu ndio nimebaki naye wa siku moja, ndio huyu amegraduate. Na wasichana kuwalea bila kuolewa, bila umalaya si rahisi, na ninalea na hii kwa kitabu ya Mithali, nisiwanyime fimbo hata wewe. Si polisi anapiga na wiki 3. Baba alikuwa polisi, ndiye aliua mama. Mama kufika hospitali alisema niko na mimba ya miezi 6 na wiki 3. Huyu mtoto kama atapona aitwe mami, na wale watamuita jina ni ulimwengu. Bwana yangu asimuite jina, kwetu asiitwe jina. Mama kaniita mami. Mzungu akamuuliza msista, anaitwa mami kwa nini? Akamwambia atakuwa nyumba ya maskini na nyumba ya waba na nyumba ya wenye wale wamekataliwa, watatorokeanga kwake. Itakuwa history. Atakuwa mtumishi wa Mungu. Yake itakuwa kwa njia. Na mtoto wangu asisomeshwe, mashamba yake itajaa mpaka kwa mdomo, na pesa yake itajaa mpaka kwa mdomo, na watu wake hawatahesabika, watakuwa wabaya wote wa ulimwengu wote. Hapo ndio watakimbilia wakibadilika. Na akaambia mama yake, beba hii kitu, utabeba hii kitu kwa gunia, kitakufa. Na akakata roho kama ameniita mami. Mzungu ule alipasua mimi akaniita Sinaida Mary Dorcas. Akasema Sinaida ni nyumba kwao ya Mungu. Dorcas alikuwa na Farisa maskini. Mary alikuwa mama Yesu, akatusalia Yesu. Na mama akasema mimi ni nyota, nitaenda kuanguka 56. Na hapa ilikuwa inaitwa Kalungaka. Mimi ndio nimefanya itwe 56. 46 mimi ndio nimefanya. Na nikaja nikaroboto. Na hii kipawa nilipata na miaka 8. Nikaanza kusimamiza viwete, bubu kuongea. Wakati walinipa sumu, nikasirai masiku ngapi? Tena ndio nilitoka huko sasa na kipawa imejaa ya kusoma kama gazeti. So unajua ulijificha sana ukaona umejificha kwa watu, huwezi onekana. So ulionekana. Si umeona nikitambua vijana wanasema hawajawahi niona. Sasa hii mkutano inaruhusa vile mama alisema, mimi ndio kimbilio la watu wote. Akasema nyumba yangu itakaa kama goji la gari. Ile keti ni kama goji ya gari. Angalia fence nimejijengea mwenyewe, sijajengewa na mtu. Ile ukiingia nikikusoma, yetu naishianga wapi? Ukitaka kuijua ingi, na kama hujaingia inaishia hapo. Nikikuta nimesoma mtu anatangaza njiani, mateke hilo tapata na mangumi, na ukiinua mkono nipige, naomba nakojolea nyuma. Sasa kukojolea nyuma na kuniwacha ni nini kizuri? Kuniwacha Sauli kamkia yako kataenda nyuma huko koko koko koko. Ndio utaletwe na wheelbarrow tena. Mpaka saa hii nikianza kuomba nilichunguzwa, Moi akaniweka ndani, akanifunga, akaenda Ulaya, akakuta nacheza kwa TV. Akauliza ule mtoto, uko na mtoto kama huyu Kenya? Akasema huyu ni wako ule wa Kenya. Akasema fungueni yeye mlete haraka. Nikapelekwa kwa nyumba yake hapa Kibera. Inaitwa namna gani kaka na kama nini? Tukakaa kwa meza, nyumba imetengeneza chakula kula, nikamwambia siko na njaa. Nikupe shamba ombee ndani. Nikamwambia shamba hilo tapatia watu watanyang'anywa. Mimi yangu mama alisema itakuja. Moi amekufa kama ameona mashamba yangu, nikaandikwa shilingi 250 na mtoto wangu Mkikuyu, na ni sikumuibia, na ndio hii nikakomboa shamba kwa 250.
Shamba nikalima, nikapata magunia 250. Safari ya pili magunia 700. Nikarudi nikapata wimbi na mahindi gunia milioni 3. Nikanunua shamba eka 700. Eka 700 ile ndio imekuja kasaa hii na kasaa zingine. Mkae ndani, shida zako ziendee ndani, ile likulete paki kila kitu uende fresh. Sasa hapo umekuja ni kule kuna kujua ndio natoka na baraka. Ile keti iko mambo, ukitaka toke na laana utatoka nayo, na ukitaka toke na baraka utatoka nayo. Sauli, umekuja pahali kulikuwa na shida ukainuliwa. Sasa wewe hiyo umekuja unaiwacha chini, kila kitu chini, unatoka na kuinuliwa. Maana umekuja pahali kuliinuliwa. Sasa mimi sikunyonya. Ngapi? Wakaja wakanirokota serikali, si hapa imejaa kwa nini? Nyanya yangu nilileta na wasimu, akipata maji ya barabara, akipata mchanga, unajua wasimu bila nalea mtoto. Mtoto. Yote nimeyaona. Na kumaliza kuyaona ilikuwa ni attachment. Unajua attachment ya kusomea. Sasa vile nilisomea, ukikuja najua ukiwa na shida ni wapi nitakupaki. Ukiwa mwizi ni nini nitakupaki. Ukiwa nini? Sasa mimi niko hapa kama mtetezi wa wanyonge, manamba ya wanyonge. Kondakta ni Yesu, driver ni Mungu. Injili utasikia na uone mwenyewe na vile kunaenda na vile nimechukua, niko na washiriki milioni 6 dunia mzima, mabranchi 999 kila pahali, na ingine na ubiri na simu. Sasa inafaa useme ya ukweli, ya ukweli.
Mimi nashukuru Mungu wa mami ametufikisha siku ya leo, na mimi narudisha shukrani. Na narudisha shukrani pia. Mungu alifanya vizuri kukuleta dunia. Kumekuwa na changamoto hapa na pale, lakini umekuwa na sisi. Tunashukuru. Mami, saizi nimemaliza, nimesha graduate. Nashukuru.
Halafu muumite huko.
Njoro ya Ndendere.
Oh, umetoka Njoro. Okay. Ni urongo ninasema vile unaumia?
Hapana,
Umeumia miaka ngapi?
kutoka ni miaka mingi,
Ngapi?
miaka 10.
Mimi ni wa kanisa gani? Usiogope kusema kanisa. Kanisa yako ndio yangu. Wewe ndio kanisa, mimi ndio kanisa. Tuachane na mambo ya kanisa, ni mashule. Tuangalie vile sisi tuko kanisa ya Mungu. Wewe ndio kanisa. Ule Kawangware utapona na utasomwa mwenyewe. Njoro, kutoka Njoro. Sasa mimi sitafutangi mtu. Ule anapona, sasa ile ataona mwingine mwenyewe ndiye anasema. Naweza anasema nimekupa kipawa. Kaa chini, wacha kusurura, wacha kupigia wengine makelele sio na mwelekeo. Hata ukiwa bibi kwa boma, achana saa sana pige kelele. Jirani watachoka. Anyamaze na kusaa kwake. Mimi nashangaa wahubiri wenzangu. Wow! Wui! Yesu alikataa hiyo kwa kitabu ya Mhubiri. Alisema usipige kelele sana, Utafanya jina langu litukane, wao wasome kitabu. Mimi yangu nilifuka nayo iko wapi? Usipige kelele. Sauli, kuna mtu mgonjwa hataki kelele. Kuna wale wanaenda watchman kasi. Kuna wanaona kale ka pepo kalikuja na dawa kapinga karoge nyinyi. Kanafikiri mimi wa kuimba kama pale vile wanaimba kiolela. Inua, inua. Inua kama gwale inua. Si kuja kuinua. Nilikuja kulenga lengo. Nimekachapa kakashindwa kakaenda kaka na mgongo, ndio hapa naona kamerudi kwa laini. Ni urongo. Si ulitumwa kuja. Kwanza wewe ni Mkamba kutoka wapi?
Kutoka Machakos.
Pole sana, naweza kulima ngume kabisa. Sasa
Nilitumwa lakini ikafika mwisho mimi.
ulitumwa niue ulipwe pesa ngapi?
Pesa kidogo sana. 10,000.
10,000. Mkamba na nyinyi wajinga. 10,000 upotezee mtu mama yao.
Lakini hayo yote siwezi.
Sasa jaribu.
Ile umenilima hata niongeze ingine.
Jaribu. Uende waambie kule ni moto.
Hapo ni moto mami.
Waambie huko na ingine watu kirogotwa. Na kweli Wakamba muuaji anakuanga na sura. Basi ni hivyo. Mami, utapona. Niwache wasiwasi, nitakuletea ma stress. Shida zako wewe, kupata chakula ni ngumu mpaka utembee, makao yako imeharibika, unamjua? Mpaka mtu akutume afanye nini yote, umejaribu njia zote, ukaenda makanisa, ukashindwa. Hiyo shida yote itai? Kweli?
Mami, itaisha mami.
Ni kweli?
Ni kweli.
Piga makoti niombe ndio niingie hapa. Nienda amenya ndio kutulia maru na nukutulia. Najua upigani makoti na utapiga. Si umepiga? Nimemtambua miguu yake haifanyi hivi. Ni anyorose. Yesu bariki hiyo watoto. Wametoka mbali sana, waokoe, huyu apone, njia za huyu zifunguke, makao yake hiyo mzuri. Adui wake toa, magonjwa kwake toa, nani Yesu toa, mfungulie njia zake zote na kushukuru. Kile walielezwa hapa, wasio wameelezwa wakose kile wanataka. Na Baba, kama hutawafanyia, kwa nini ulinituma? Nimeshika kazi yako, pale nitakosea unisamehe. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi wetu Kristo Mnazareti. Leo kwa leo narudi hapa. Yesu wa Nazareti, wewe ndio ulinipa hii watoto na ukaniambia nitawaonyesha njia yako, nitawapinga uma. Yesu ndio hao. Umulinde na akienda kumaliza hiyo degree nyingine. Majaribu ishindwe, vita ishindwe. Asante Baba kunipa kazi nzuri namna hii. Kuna wale wanashindwa hata kulea yatima moja, na mimi umeniwezesha kuwalea. Nipe nguvu na kifo na huyo shetani ishindwe. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi wetu Kristo Mnazareti. Ile nafanya wale nimesomesha watoto 3,000 na wengine bado wako kwa mashule. Kazi yangu ni hiyo, nichafuke, unitusi, nifae hivi, lakini matunda ninaye.
Hakuna kujua huyu ni Mnandi ama ni nini, tunataka Yesu tu. Wanaweza kuwa maraya, wanaweza kuwa waizi. Degree
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mtoto wa mami Mluya kutoka Kisa, niko na degree moja, diploma moja mami. Asante mami.
Daktari Kenyatta, sasa ako University ya Kenyatta. Ana amesomesa degree
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mtoto wa mami Misuha kutoka Mranda, degree moja, diploma moja.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Migori, niko na degree moja, diploma moja.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluya kutoka Mumias. Mami amenisomesha, niko na degree moja, diploma moja mami.
kutoka Uwanga, mahali wanaita Uwanga.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale, kuna degree moja.
Degree 2, diploma 1.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Maragoli kutoka Kaimosi, niko na degree 2, diploma 2. Asante. Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Migori, niko na degree moja.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Maragoli kutoka Busalia Mami amenisomesha, niko na degree 2, diploma 2 na mami akanipeleka kazi. Asante mami.
Hiyo ni ya simu ya nani? Ilete hapa. Huyo nilimtambua alikuwa anaroga kwa milango ya watu usiku, anaweza kuwa amerudi kuroga tena. Relay. Toa vitu yako yote ndani. Watoto, mimi naweza kosa nini? Simu yangu inanuanga milioni ngapi? Tena Israeli ya Amerika. Na mimi sitaki simu na sikuangi na simu. Manake pahali pamefaa heshima kuwe na heshima. Sasa nataka kumuonyesha simu vile inaweza tumika. Sauli hata kwa rais kama amesimama hapo ulilize hivyo, unafaa uwekwe ndani ama upigwe risasi. Na mimi sikupigi risasi, sikuweki ndani. Simu inapewa mtu ule anajua kutumiki. Fanya haraka utoe vitu yako yote. Ulinunua pesa ngapi hiyo simu?
3,000.
Huu 3,000 ni ndururu. Fanya haraka. Nafanyanga hivyo. Naitwa discipline officer nickname. Nickname naitwa mama yo, mama yao, waliomo na wasiomo, na naitwa discipline officer. Na jina ile ya kazi naitwa akatambua akanyorosha na akakomesha. Alafu wasungu wananiita dangerous teacher. Sauli hata mzungu namuonyesha ukweli. Kama ni kofi anapigwa na Waafrika na ninamsomea pahali penyewe. Unanichelewesha. So naona hata kufungua ajui kutumia. Mlango naweza enda kwa nyumba shindwe kufunga mlango. Siwezi ingia hiyo nyumba. Aya, wale wengine si mlijua nagawanga hiyo simu. Napata mtu. Sasa ukiwa na yako umerudi kwa nyumba, ombe Mungu sana. Utakutana shetani. Betri iko ndani? Weka betri. Wewe hukuumbwa bila mkia. Ndio uliumbwa na mkia. Ukioa bibi apate kazi. Sasa hata peti simu siwezi chukua bila peti. Meno ni ya kula nyama, kila kitu na mambo yake. Nimeongelea kwa kitabu ya Wahubiri. Alete. Sasa ulikuwa unatoa pete kwa nini? Ulitolewa mkia ndio ukaoa pete.
Wakati nilitoa vitu ndani ndio
Ukasahau. Shika upatie mule nataka apewe. Sasa Najua Mungu ndiye atasema ule nitapatia. Wakujiinua msijiinue, watoto wa nani walijiinua. Watoto kule David alisaliwa. Walijiinua wapewe cheo ile ya kwenda kuua Goliath, waliachwa, David ndiye alichukuliwa. Mungu sema ni nani? Patia huyu. Kile kinafanya nikupatie upunguze maneno, wewe hujafanya kama wengine vile wanaingia. Na kama ulipunguza usirudi nyuma. Utazaa mapacha, utapata raha, utajenga. Natakanga nikiokoa mtu apate bibi. Patia huyu. Na usimpatie uchawi ndani. Wachawi wanapakanga kwa kitu.
Mami, uchawi ulitoa.
Aanze kuroga tena kinyamba kwa nyumba. Tena modeli.
Iliisha.
Modeli.
Pata modeli ya hii.
Hii ni ya polisi. Ndio usimwangalie vibaya. Si wewe ndio liara. Hata mtu ananyang'anywanga mtoto mzuri na Mungu akiringa naye. Hii ni ya serikali. Na huyu haezi shikwa. Mimi ndio nampa. Kwanza mtemee mate kwa mkono, sema ubarikiwe nayo.
Barikiwe naye.
Tema kwa kifua. Mchawi anafanywanga hivyo. Ehe. Simuangalie. Fiche wapi mtampa? Mtu anamkanga na yako hata wewe utapata. Kama mwezi ile ingine niligawa simu za washiriki zote. Ule mpaka so nasikia zimefungwa. Sasa huyu sijui na yeye alisahau aje. Mungu alikuwa amechokeza watu na kwa gari. Watoto wangu wa Nandi nimepeleka kazi, ndio walitangulia kusoma na hata bado wako mpaka kwa watoto wadogo. Watoto wangu wa Jaluo, watoto wangu wa Giriama, kabila zote hatujui mambo mengi. Wewe uliniuliza nini? Eh? Ulitaka sweta ya nini? Hebu simama. Haka kamenikuta kwa barabara. Wewe ulinikuta kwa barabara ama kwa geti?
Nilikuwa kwa gate.
Ulinipata kwa geti nikikuja.
Nilikuwa umesimama.
Kwa geti. Ukaniambia
Nikakwambia unilipie nini chakula na ninunulie sweta na kinyasa.
Sweta na kinyasa. Nakupa. Wewe ni wa dini gani?
Mimi
Dini mama yako yuko hapa? Wapi mama ya huyo mtoto? Oh, wewe ni mama assembly, hebu kuja. Ai, na mama assembly mnatoa mpaka matako mnawacha nje. Wa dini gani? Holy Spirit. Holy Spirit. Mkifunga ukuje nipatie huyu mtoto. Ukuje nifunge nikupatie. Chakula ni pesa ngapi?
400.
400. Kwa shule yenu. Na kinyasa na nini?
Na sweta.
Ya uniform. Ukuje nikupatie pesa pale, uende uchukuliwe kesho na uende ushiriki dini gani amesema? Uende ushiriki spirit vizuri. Sasa we ngoja mimi tu nikifunga, andamana na mimi. Kesho unaenda kwa shule wanalipanga chakula. Kwa hivyo kulangi wakikula. Uko darasa la ngapi?
5.
Sawa. Mimi nashangaa mtoto ananyemelea mimi. Nikienda hivi kichwa ikakuta watu wale nilikutana nao. Ilikuwa siku gani?
Sikumbuki.
Sikumbuki. Mpaka wako kwa siwezi hata kuwaweka. Yote nitakupa sahi, muende muwe spirit mzuri. Kanisa yenu iko pande gani? Nasomeza makanisa yo.
Sina kabila. Mimi najua wewe ndio mimi, Mungu wako ndio wangu. Ndio watu wananipenda na adui wananionea. Sasa wanatafuta mimi kuninyonga bure tu. Sauli anasema nimewafungia sadaka, napatia watu uji nikiwasaidia. Makoti. Kama mtoto ako kwa shule, ako wapi, muinulie mkono. Asante Yesu Baba kuniletea watoto wangu. Nimewalinda mpaka hii ni grupu ya kadhaa. Uwalinde kifo toe. Wale wajasoma wasome. Malaya ndani yao isiwe. Nipe nguvu ya kuwalea mpaka taka utasema Yesu. Naomba nikiamini kwa jina la mkombozi wetu Kristo Mnazareti. Haya, moja kwa moja. Usirudi kukaa kule sasa, utakaa karibu na mimi pale kwa wamama graduate. Huyu alipitia Uganda Makerere, anaenda Makerere. Mungu ananipenda ama hapana? Watoto wangu wa Yerusalemu wa mabranji na hawa wamepitia Makerere. Kitambo amekosa kunyamaza, mtaenda hivi. You know what I'm saying? Nitashinda kwa nani? Pindukia pande hii. Pande hii. Mkamba. Jua vile wanafanya. Huyu ni Mnandi. Kutoka mpaka kwetu. Yote vile wanaenda. Wakupiga keki. Zote nimemwacha. Nitapita njia ile. Na wanaangalianga vitu yao kwa mwezi mara ngapi? Hawezi lala na wanaume. Na waangalie wote. Nionapo Rasto, nionapo akiwa na Rasto. Serious. Stupid. Useless. Degree ngapi?
Degree mbili, diploma mbili mami kutoka mami kutoka Kitale.
Sasa naenda Makerere. Munandi kutoka inaitwaje? Tarpo. Thank you. We, don't be stupid too much, you'll be double overdose. Njia bovu zote nimeacha. Nitapita njia ile. Kwa Elija na Kutoka Murang'a. Wewe niwe ninaita kabila gani? Mnyenje, Runyenjes, Mwembu, kutoka Runyenjes, Runyenjes, Embu. Aya, kamata vile iko. Nitashinda Bwana, nitashinda. Twende. Huyu ni mshindani. Nani kutoka Eldoret? Kanango. Nimekosa kunyamaza. Nimekosea hiyo watu. Vitu zake tunaziwacha hapo, miti yake hapo, ng'ombe yake hapo, hata amini aitumie. Na tunamwacha na amani, tunarudi kwenu. Panaenda huwa mpaka mayai ya kuku. Leta watu wa kuku kula kuku. Sisi tunamwaga chakula wenyewe na tukuli pahali tunakumwagia takataka zote mpaka maharagwe mpaka nini. Tunakuacha ukilinda wageni, ng'ombe yako iko pale, miti yako iko pale, watoto tunalipa fisi, tunawacha ukiwa free of charge.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watoto mami. Bwana asifiwe tena. Kwa imani nitasoma kitabu cha Danieli mlango wa 9 kuanzia mstari wa 8. Nasoma. Ee Bwana, Ee Bwana,
Utangoja Bible somo iwe simamishwa.
Ee Bwana, kwetu sisi kuna haya yote, kwa ufalme wetu na wakuu wetu.
Kuna shukrani ama na ulinyamaza kwa nini? Ungekuja hapa mapema. Saa hii daktari hayuko, ameenda kupasua watu na atapona huyo mtoto. Huyo mtoto ako na kitu kinaitwa sivo. Unajua sivo? Atapona. Nimekwambia atapona. Hiyo sivo. Atapona. Hata sipeleki hospitali. Niletee Sunday. Na kitambo fike Sunday Yesu wangu atakuwa amefanya kazi. Kwa hivyo lete mtoto Sunday. Ukianza kumpeleka kwa mashini ataharibika kichwa. Wewe ulianza kupaka mtoto mafuta ya urembo na hafai kupakwa hiyo mafuta. Mtoto ako na mafuta yake. Ukataka usuke mtoto nywele, mtoto huyo ni mdogo, hafai kusukwa akiwa hivyo, kichwa yake ichakomaa. Wacha nimwambie kile kilifanya. Anafikiri amerogwa, anakombana na plot. Sasa ukiona hapo hivi, plot imemtuma, imemwambia enda kwa meli ya kazi. Akisema ni sisi tunaroga, tukuja turekebishe. Unakaa wapi Nairobi? Landimawe ni huko town Muthurwa. Sasa wacha nikuambie, hakuna kurogwa, mtoto amerogwa. Mtoto wewe ulimpeleka, unataka asuke nywele, unampaka mafuta ya urembo, mtoto ako na mafuta yake, anasiriwanga nayo. Usimrudiseko hiyo mafuta. Usirudi kusuka mtoto nywele kunyurura. Mtoto atapona, muoshe na sabuni ya Lifebuoy nini? Usiniambie wewe ama nikuachie neno. Alijifanya mjuaji. Uende oshe huyo mtoto na sabuni ya Lifebuoy iko, Sunlight iko. Umuoshe na Sunlight original iko kwa maduka. Sunlight original. Usiweke mtoto kwa ndeto.
Ndoto siku hizi ni mbaya, imewekwa na kemiko mingi. Mtoto atatoboka macho awe kipofu. Mtoto atapona, usimrudishe kwa kemiko na usimrudishe kwa hiyo dawa, inashinda mtoto na nguvu. Ni urongo nimesema? Sasa huyu ni wa kusukwa nywele bani. Sasa huyu kile uti ile ya moto inaitwa nini ile inachoma na moto? Protilai. Protilai itaenda kwa mtoto wa miezi 3. Anawekwa kwa ile kofia mtoto kwa stima. Uache mtoto atapona, muoshe na Sunlight, alafu utamlete Sunday, mtoto atapona. Na mimi mwenyewe ndio nitanena dawa ile atapakwa ndio atoke hii vitu. Umemfanya mtoto vibaya, itaenda mpaka kwa bongo na umlete haraka. Hivi. Sasa huyu ataolewa wapi? Mdogo hivi. Tunasoma Bible. Tukisoma Bible tuwezi ongea. Shika, usipeleke kwa pombe. Wanapata nikipatia wengine, na mimi nikitoa kwa Mungu nikiwapatia. Wakikosa mimi mwenyewe napeana. Soma.
Nasoma kitabu cha Danieli.
Natukanwa na wahubiri Sauli Masuri ile ninafaa, na nilikwambia ulete bibi yako. Umemleta? Ulalangi kwa nyumba, nilikwambia hivyo. Na leo utaenda kulala kwa nyumba. Sauli bibi ulimuoa mtoto wa mami, ukamtoa kwao, ukammalizia wakati. Wasee ukumbuka, utamfurahisha mpaka siku ya mwisho ili uone maisha. Bila namfanya hivyo utakufa mapema. Ukikufa mapema watoto watapata shida. Bibi ya Mtanzania nilisema letwe. Ona vile nimekulelea bibi. Matiti ni kama punda. Hebu tembea para aone kiuno vile nimekulea. Ulikuwa kembamba. Nini mbaya unanileta utakufa. Nimekuona kifo nilikwambia mara 5. Na Mungu wa mamia onyangi mara 6. Huyu mtoto wangu nilimkuta town akiwa chokora. Nikamwambia mtoto, unaweza kubali nikutoe kwa chokora? Akaniambia mimi ni Mtanzania. Nikamwambia hata mimi ni Mtanzania. Nikamtoa huko, hakuwa na chochote. Nikamwambia nitakupa gari yangu uendeze, ukifanikiwa utarudisha. Kuendeza ile gari, nikamwambia nataka hii gari tupeleke kwa Muhindi Karasinga, wamepona hapa, akupatie basi ama malori. Muhindi akaniambia mam, nikamwambia mimi nataka malori na hii gari niko nayo ndogo, Uber, kama Uber tu ilikuwa inaitwa taxi. Nikampatia Muhindi hiyo gari, akaniambia mami, kwa vile uliniombea nikapona, mimi nataka nikupatie lori moja na basi moja. Nikamwambia kwa vile nilikuwa ni mimi, nikamwambia nipe tu lori peke yake, basi wacha. Akaniambia sasa wacha nikupe basi. Hiyo basi imezaa basi 25. Muhindi akasema isirudishwe, anaheshimu mimi bila alipona sichukua vitu ya Mungu. Sasa huyu amefika hapo, anatupa bibi yule alipata naye, anataka achukue bibi mwingine kule naye mali. Mtoto, unajua mimi nikiomba naombanga, asichesangi. Hiyo mali sasa bibi ndiye atakula hiyo kamkia yako, yeye ndiye atakamua mpaka afikize mwisho ya maziwa. Hakuna mwingine ataanzia katikati. Kwa kitabu ya Wakorintho. Na sitaki nisinde kwa kesi yako hapa. Una nguvu ya kubeba huyu bibi kwa mgongo? Nataka umbebe kidogo, zunguke na yeye. Ilikuwa mbebe mtoke nje. Wanabebanga. Na sasa Ni usiku imefika. Eleza mimi. Unajua nikiomba itatendeka. Usisahau kule nilikutoa. Kule mama alinitoa sitasahau. Kule mama alinitoa sitasahau. Alinitoa kwenye miba. Ali ati ako na shida, anashangaa vile Bwana ako hapa na yeye ako Tanzania, na nimeona Bwana. Nikakwambia Sunday niletee bibi. Umemlete, utamsumbua tena ama umemleta aje?
Sitamsumbua tena mami. Nitamtunza mami.
Na wewe sikio utatunzwa. Sasa utapewa mkia mbele yetu. Sasa mimi ndio nimetambua. Alafu umeletwa. Si ufurahi. Hii ingine utalia kwa kitanda akifurahi. Kama naongea vibaya kuja ongee. Kuja ongee. Kama huwezi kuongea wewe, acha nimalize kazi yangu. Na niliumbwa hivyo, na mimi ni mtu wa kufurahisha, naitwanga situa furahisha. Yaani umetoa raha. Naitwa umetoa raha. Yaani hata kama ulikuwa umekasirika mpaka ucheke utoke kuna furaha. Umeongeza raha. Si huyu sasa ameitwa kutoka Tanzania. Anaenda kwa nyumba. Umemuita, nataka tu nikukemee. Umemuita umsumbue tena ama?
Sitamsumbua tena mami, nitamtunza mami. Nitakuwa naye mami. Nitamlea.
Sawa. Shika yeye. Unaona mkutano wa Yerusalemu haiwezi fungwa haraka. Ni ya kutabiri na kujenga na kunyorosa. Mkutano ya kama singetambua Bwana mngejua bibi ya nini. Sasa mali inasaa mbaya. Na kuomba iishe kwangu ni dakika. Na ningechukua hiyo nipatie Mluya. Mimi sijui mambo ya Mluya. Mimi ni Mjerusalemu original. Niko safarini ya kwenda wapi? Sijui mambo ya baba na mama. I don't have my Sasa furahi. Mlipata mhubiri. Anachunguza mpaka Bwana anamsoma. Mpaka nyumba inarudi kwa laini. Toka hapa karuka disco. Bwana naye akamwambia, na mimi kama ni wa mami nakupa disco. Utakaa njaa na hutaniona kwa nyumba. Kweli iko mtumizi mwingine anatambua. Na mbona kama mtapata magari huyo mhubiri hakukuja?
Huyo mhubiri hakuwepo mama,
Ni wa dini gani?
hata sijui ni dini lake gani.
Na si anajua nyinyi ni wamami mmekaa vizuri, magari iko pale, mimi siendangi kwa Rubiriki. Niende nini? Na Yesu amenibariki nikambariki. Niende Mungu aninyang'anye kila kitu. Wakipata wakae, tukutane Sunday. Sijui mambo ya pasa ya 10 na siku Yesu wetu. Unaweza lete mtu kwa nyumba aombe kushinda nini? Huyo alikuwa ameona hiyo magari. Akaona tena wanachimbanga mimi. Waone washiriki wangu wawachane ndio waseme siombi. Huyo mshiriki alikuwa mwanaume mtumishi. Alikuwa anataka bwana yako. Mwanamke alikuwa anataka bwana yako.
Sasa akaona mimi alileta hiyo magari na mimi nakujanga kwa nyumba yenu, na yeye anatafuta nini kwa manyumba za watu? Mtu mhubiri wa kusurura ni mwizi. Nisimuone mara nyingine, nisimuone mara mrudi pamoja. Mambo mengi sitaki. Huyo mhubiri aambiwe akuje hapa, hata yeye nimsome nione kipaa yake ni namba ngapi.
Naomba niombe mume wangu msamaha.
Na kama hutaacha kumleta mimi ndio nitakupiga na huyo mhubiri. Hao pili nimegundua wanaharibu maboma za watu, wametanganisha pale kidogo tu. Bibi harusi sikia, mutunze sana mumeo, si kwa chakula na nguo, ila kwa upendo wa moyo. Nyumba na mali apata mtu kwa babaye, bali Wakarama nyamaza, kita nyamaza. Na harusi sikia, mutunze sana chakula na nguo, hiyo ni upendo wa moyo. Nyumba na mali ni urithi, apata mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu kwa ajili ya mkeo. Nawe mkewe sikia, mume wako pekee anatosha. Nyumba na mali ni urithi, apata mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa. Kitana pesi, chorus, chorus, chorus.
Kazi. Wakaniambia niwaonyeshe njia vile watapata mapato, vile wataishi, vile watalinda wa watoto, ndio hawa baba uwajenge, ule alitenganiza ashindwe, ule alilete fitina ashindwe. Nilitambua Bwana ndio hawa anarudisha pamoja, kutengana ishindwe. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti. Asante sana. Bibi akiwa mkali kuna kiboko yake. Unalete kasukari, mkati, unangojea yeye kwa stadio. Niwekelee mtu kakitu hivi anaweza kosa kupinduka pahali niko. Wacha mchezo, linda nini? Acha mchezo. Mungu atawakuta mkiwa mko hivyo. Thank you very much. Nataka kusikia nyumba hii imeanza mwanzo kwa mwanzo. Bibi ni mzuri, hata ende kuwekwa na maraya. Maraya pa chakula ile unapeleka ndiye inafanya ng'are. Ukikosa kupeleka ataparara. Linda wako ni simati, asimatike. Yesu akubariki. Naona kazi yangu ni kubwa. Sasa nyinyi mnasema mama anafunga usiku. Kule nilikuwa na kazi, nilikuwa napanga matanga ingine vile itakuwa na vile itafanywa kama mimi hakuna, na nimalize kila kitu. Nyumba ilikuwa haijajengwa, nikasema shamba inunuliwe, wajengwewe, ndio sasa mwili aende kwa boma. Ule angetoa wapi shamba? Ndio hawana mashamba, ndio nilichelewa huko juu. Nikakuja hapa nimalizane na nyinyi. Sasa sijawatupa. Kazi yangu ni kutabiri na kujenga na kurudisha pamoja na kushibisha na kushibi. Ununue chakula kule ya. Iko mhubiri anaweza peana hizi pale, si atakufa. Thank you. Thank you. Sasa nafunga usiku kufuatana na kazi yenyewe. Huyo alikuwa jambazi, nikatafuta kazi nikampa, ameifanya miaka 10 sasa. Nikamjengea, akaoa. Amesema alikuwa anachelewea kwa wizi. Mwizi hana time ya kulala na bibi. Polisi ndio huyo na bunduki, atalala saa ngapi? Umbwa ikikuja mbio anaanza mbio. Atakimbizwa. Ametulia kwa boma. Kazi ile saa hii ile ya pahali nilimpa, kama nimemnunulia, nimemuongeza eka 6 ya shamba. Sijui kwao na sitaki kujua. Mimi nikiona Mungu wako ni wangu wa. Huyo nilimpeleka kazi kwa UN. Ule mzungu amekataa huyu asitoke. Hata wakichochea anasema wa mami atoke, anamwambia mami kifo ndio itakutoa hapa. Walimuongeza mshahara, sasa anapata 1150. Kazi yangu ndio hiyo. Nilimpeleka kazi kama jirani wanamrokaroka kwa shamba saa yote. Akaja nikamwombea, nikamwambia sasa ukui hapa. Akawambia tu muende kwa mama Mary wa Kawangware ndiye atawalinda, sijui kule ni Ruasa. Ajua hakuambia watoto. Watoto walikuja, ni walichukua, ni Wakamba, ni Waganda wa Kampala. Watoto Uganda hawakusaliwa huko, walisaliwa Kenya na Maragoli. Na mama hakuonyesha watoto Maragoli mwenyewe. Nikachukua, nikaenda huko Uganda, nikaomba tunataka kila kitu, nikabeba maiti nikapeleka, nikanunua shamba, nikaweka, nikawanunulia watoto shamba eka
10.
10. Aliwacha hii watoto akiwa na miaka 13 na wa pili akiwa na miaka 5. Na nilifanya nikawanunulia nini?
Ng'ombe mami.
Nikawafungulia duka na nikawapeleka shule, na sasa nimempa kazi, anatembea ulimwengu mzima, na wako na boma Uganda, na wako Sauli niliomba barua ya kuishi kwao, na wako na mfanyakazi na ng'ombe 8, na wanaendelea, wako na boma, na mama nilizika. Nimemaliza kazi yangu Uganda, imeisha, naenda kwa ingine. Thank you very much my son. Si magonjwa, alikuwa na shida.
Unajua watu wengine wananonanga tumbo ndiye kuonyesha hana tabu. Nikamfungulia, nilimpatia kashamba yangu kalikuwa pale naitwa Njenga, nikamjengea manyumba za mabati. Kumaliza kumjengea, saa hii ako kanyumba kikomboza watu, kumekusalia nyumba ngapi?
300 mami.
300 za mawe. Huyu alitoka mbali wasiriki. Huyu mtu alikuja kiwanja mzee kama hana chochote. Sasa Awori amechukua pipi. Sauli akuleko ile mali. Mlijua lati 100 zikalipa hiyo shamba. Hizo nyumba ndio zilinunua tena shamba ingine, zikajenga maflati 100. Sasa ni flati 300. Mtu alikuwa analimia watu, anatukanwa na majirani, anachungia watu ng'ombe. Tumbo ikakuja, watoto nikasomesa. Kazi yangu si ya kunikujia unichoche, si ya kunijua uniue. Mungu atakuua Sauli. Kuna wale wanataka kuniona nao wasaidike. Sasa badala ya wale wakose kusaidika, heri wewe huku. Unaona nafaa kuuawa kweli? Kazi hiyo si ni msito, na sijui kwao mpaka saa hii, na kwa manyumba zile nimemjengea sijui. Najua kale nilimpatia kama pati, na pale kwa mapati nikamwambia apomoe. Sasa hapa amejenga flati 10, flati 10. Heri maendeleo kuliko injili ile iko tasa. Kuna injili ya tasa, unakulia watu wanapata masi. Wewe unaenda kwa mtu kwa kanisa analia ii, na wewe tena unaenda kuenda kumsaidia kulia Mungu. Nyinyi wote wawili ni wati. Thank you. Watu wakuwa wananiogopa, walikuwa wamemroga akawa paradise, nikaenda nikapiga mchawi akakuwa paradise, yeye akapona. Huyo nimempeleka kazi ine, usaidie wale hawana kazi, na wafundisha upendo na kupeana. Huyo ni mtoto wangu Mkikuyu, watoto nimesomesa. Chakula ulisema ni pesa ngapi? 400. Shika hii, nitakuongeza moja, alafu za nguo nitakupatia huko wangu, takupa za kwambia. Naona hii mwaka tutakuwa na wewe Sauli, wewe ni muisi ule utaki kuokoka. Na usisahau muisi ule alitukana Yesu hakufanikiwa, ule alimfuata ndiye alifanikiwa. Niliambia mwenzako Jumapili ile ingine, nikamwambia mtoto, nakupa hii pesa usiende kuiba, naona tutakuwa na wewe Sunday. Hapa wewe una raha, umehangaika, umechoka, ulinisengenya kule umetoka, unapigwa na watu kwa mabwana zao, unasumbuliwa na hiyo sura. Kukaa kwa Bwana imekuwa ngumu. Kuja na siwezi kutupa, mimi nangoja hapa. Nangoja malaya, nangoja malaya, nangoja malaya, nangoja malaya. Bwana Yesu ameniokoa. Bwana Yesu ameniokoa. Ameniokoa. Ameniokoa.
Yako umefanya, kwako umefanya, kila kitu umefanya, hakuna kitu umepata. Sasa kile kimepata muendee Yesu. Nimekupigia simu.
Hapana mama.
Ulifikiria nini ndio kaingia keti ya Yerusalemu?
Kuna mama alinidirect tunaishi na yeye side moja.
Sema na sauti.
Kuna mama alinidirect tunaishi na yeye side ya huko Mtuini.
Mtuini ni wapi? Akakudirect akakwambia
Niende nikifika hapo 56 niulize.
sauti.
Nikifika hapo 56 niulize kwa dada Mary. Ndio nilikuja kwanza nikapita, nikapata watu wamekaa hapo kwa barabara, nikafika pale chini ndio nikaulizia, nikaambiwa ni hapo kwa hiyo gate ya black watu wamekaa hapo chini.
Kaa.
Nikakaa na wamama wengine hapo chini.
Ukangoja Mama Mary mzuri yule amevaa vizuri.
Sikuwa namjua.
Umekaa mpaka unasema sasa huyu ndio mhubiri mwenyewe, sasa ile niliingia. Ukasema sasa huyu mtu wa shida ataniponya nini? Ona vile amekaa. Nimekaa hivyo lakini Yesu ako ndani yangu. My fashion is Jesus of Nazareth. Heri nikae hivi nipate macho ya kuona kuliko kujipamba na nisahau wale wako na shida. Mtoto nitakaa hivyo na watu hawawezi kujua mimi. Wewe uko na bahati. Wale wanajua wanafanikiwa, wale wamefungwa wanakulwa sadaka sadaka sadaka, alafu anaenda jehanamu. Sadaka sadaka, alafu anakufa ukimwi. Sadaka sadaka. Sasa mtoto wa mami, unaona nimekusoma mimi mwenyewe nikakwambia we ni mgeni, umesumbuka wanaume, umefanya maovu. Kuna mwanaume ulikasirika mpaka ukaua, kama anakumalizia mazao, ukaona huyu nitapeleka mochari. Mtoto kapeleka. Mtoto hiyo yote, kama hujapeleka 20 kwa yale mtenda yote, kimbilia Yesu atakusamehe. Atakusamehe.
Utanisamehe.
Niko urongo nasema?
Ukweli mami.
Wewe ni mbaya, alafu wewe ni kondakta. Ukitaka mwanaume akikataa, ama watu wakitaka mwanaume, ama polisi akitaka mwanaume, unakuwa controller mpaka polisi wanachukua wanaua. Mtoto toka huko, sura yako hii mtumikie Mungu. Nguvu zile zimepaki mtumikie Mungu. Hii mambo na kutambua ni siri yako, waambiangi mtu.
Ukweli mami.
Waambiangi mtu. Kutoka leo kuua endo ache. Umaraya punguza, kitu ya mwanamke si ya watu 6 7. Mungu wangu akiona umeokoka, utakao mtulizie, utulize, utulie. Masiku zile umetumikia shetani, patia Mungu naye mtumikieko. Mimi najua utaswaka harusi kubwa sana, watu watashangaa. Umaraya. Sasa bila alikudirect, ulijua nitakusoma?
Hapana.
Uliona tutaombewa. Iko urongo nimekuwekelea?
Hakuna hata nyumba ni kulipa ni shida.
So na uanga peke yako. No, pahali umeua na hama. Pahali umeua na hama. Na ulimi yaku na kwenyu kule ulizaliwa. Uliwacha watoto. Niwaambiangi mtu uko na watoto.
Kweli mami.
Uko na watoto?
Ndio.
Na kuwekelea urongo?
Hapana.
Ambia watu.
Ni ukweli.
Uko na watoto, watoto wako wamefika kuwa wana nyumba zao.
Kweli.
Kwanza ako na watoto ngapi?
Bado hajapata.
Lakini ni vile hajapata haraka. Saa hii mtoto wake angekuwa na watoto 5. Wacha kuaibisha watoto. Tulia kule uliolewa mara ya kwanza. Kama unataka kurudi, nitaomba urudi huko. Kama si hivyo, Yesu ule mtu ameoa. Yesu mwenyewe tulia, ataamua pahali utaishi. Makao ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Umesikia nimeimba bali mke mwenye busara mtu pewa na Bwana, kutafuta huku na huku, utapata magonjwa kubwa. Mtoto Natulia, Yesu peke yake anatosha. Nyumba na mali ni urithi, katafuta mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Wewe wacha kunichezea twist wewe. Unanipima kwa kipimo gani? Ulitokea pale saa hilo likuja. Pale ni waizi wanataka waende pale ufanye vituko. Niliambia ule kawawa, niliambia huyu mtoto kuja. Nikamtambua. Ukaniambia umetoka wapi? Mimi nakaa Buruburu. Nikakutambua yote na nikakwambia na mtoto, usinione mwili vile nimevaa. Ukitoka hapo rudi kwa wizi utaona. Ona vile amegongwa. Ona vile amegongwa na nyundo, waonyeshe mguu. Na msichana umenitafuta kutoka Kabilia kufatana na ukweli yangu. Na kufatana na vile unasikia kwa Mary utapona. Kwa Mary atakurekebisha. Ningekuwa Mroma angeambiwa na wengine. Ni mbali sana. Huko ni mbali, karibu kwa Wamasai, si karibu kwa Wamasai. Mtoto alipigwa. Kupigwa apenda sipenda, amerudi, nilimwambia utaniletea majeraha. Na nikaiona. Ameleta majeraha ama hapana? Usinichezee. Kijana, nimekuonya hiyo kichwa ngumu usikii. Na kampuni ile ulikuwa nayo Mungu amemaliza. Na usikubali umalizike. Rudi pale ulikuwa haraka. Msipishane na mimi. We nimekurudisha hapo. Nimekusoma? Sijakusoma? Nitakusoma Sunday. Na ukuje. Mtoto sasa nataka nikuombee waache umalaya ama ufanye nini?
Niache.
Waache umalaya.
Niache na nipate kazi
Sauli, kuna wanaume tatu wanataka kuua. Waliua mtu wao. Akawekwa kwa gunia. Wanamtafuta wamuoni. Nao wanasema lazima watakulalisha. Na hata najua huna raha saa hii. Kile nitakwambia paro na kao endo hame. Maombi yangu itakuficha na usirudi kuua te.
tena
Usirudi kumaliza watoto usirudi kwa pate.
kwa watu tena.
Mungu aliokoa malaya Rahabu na akaruhusiwa malaya kuokoka kuacha dhambi. Endo ache dhambi, hata kazi ukifunguliwa biashara utafanya, kwa maana kazi imekuwa ngumu. Si ni kweli?
Ukweli.
Sina haja na makanisa. Tumesikizana hivyo. Shika hii pesa endo nunulie mtoto chakula, tukutane nawe Sunday. Huo umefikiria vile unataka nifanye vile Yesu atasema, na wewe tulie. Kanisa ile utapata karibu ingie. Nilitumwa Sauli ya nyinyi, hata mimi mama yangu alizikwa kwao, mimi ndio nimemchimbulia juu juzi nikienda kujisikia. Na wewe nataka nikuchimbulie, hata nikutembeze na Roho Mtakatifu, hata wewe mama yako aone kile kilifanya akuzae. Bila uliambiwa mimi ni mubaya ama nafaa niombe,
Aliniambia nitaenda huko nitasaidika.
na umesaidika ama bado?
Nimesaidika.
Haleluya. Kwenyu ni wapi?
Mwingi Kitui County.
Kamba. Ule mkamba unapiga ukiwa pale. Sasa mtu mambo ya county achana nayo, sisi tuende vile Yesu alituumba, tufanikiwe, tuone kile alituweka duniani. Mambo ya ukamba sahau, tuende kiroho. Karibu mwanangu. Kaa. Na saa hivyo basi mtoto amefurahi. Na mshike sasa. Nimewafundisha hivyo. Nikipeleka kwa serikali wanachukuliwanga tu.
Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Kwa imani nitasoma kitabu cha Danieli mlango wa 9 kuanzia mstari wa 8. Ee Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wote na wakuu wetu.
Sisi tuko na haya ya uso. Wafalme wanashiba, wenye kazi wanashiba, sisi tunalala njaa.
Ukienda saa hii kwa mbunge wowote mpaka unyenyekee, ukuwe na haya ya uso ya uoga. Ukimwambia kile kilikupeleka, anakwambia sina hiyo nafasi. Unatoka hapo na aibu, na unaenda kulala njaa.
Kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu.
Rehema na msamaha kwa hiyo yote ni kwa Bwana Mungu wetu. Ukimwendea akikusamehe, njia zako atafungua. Utakula kuliko tajiri. Tajiri saa hii anatamani hata siende na gari yake, niliwaambia Januari. Tajiri saa hii anatamani asilale kwa nyumba yake, amehama. Na wewe ni maskini lakini unalala kwa nyumba yako kwa kagunia vizuri, unakula kasukuma na nyama bila wasiwasi. Sasa hakuna haja utamani tajiri. Badala ya kutamani tajiri vile walivyo ungekuwa hivyo, tamani Yesu akusongee, akuinue, ufanikiwe. Sauli hata wale matajiri nao wanatamani Yesu. Anatamani bila tarara kwa chokora asiwawe. Anatamani hata asifae vizuri, mpaka anafaa vitu vinakaa namna hii.
Ingawa tumemwasi, wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii.
Ameweka kwa mtumishi kinywa chake kumusu usikie. Hata kama ulimuasi, ukimrudia atakusamehe.
Naam, Israeli wote wameiarifu sheria yako kwa kugeuka upande wasisikie sauti yako. Basi kwa hiyo.
Ndio nijue vile mnaenda. Ongea na Mungu. Alikuachia mdomo, mwambie niko hapa, nimepotea muda mrefu. Wewe unajua dhambi zako. Hata ukitubu dakika moja atakusikia na atakurudisha vile ulikuwa. E Bwana Mungu, mimi nakupenda, lakini dunia inanisumbua na roho yangu ileta kwako. Mwokozi nisaidie, Mwokozi nisaidie. Asante Yesu wa Nazareti. Tulianza na wewe Baba, tunaenda na wewe. Tusamee, tufungulie masaa ya kutoka mapema. Kisirani mbele toa, toa mbele toa, toa toa, toa toa, dhambi toa, toa toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Shetani hama. Tubariki Baba, kila mmoja aliingia, najua shida zake. Wa magonjwa, magonjwa Yesu toa. Wa ukimwi, ukimwi Yesu toa. Kufilisika, kufilisika Yesu toa. Maskini Yesu toa. Utubariki Baba, tuondolee kifo, tuondolee mapepo, tuondolee kuchukiwa. Kwa jina la Yesu ishindwe. Magonjwa ishindwe. Kansa ishindwe. Asma ishindwe. Asma riswa. Bibi riswa. Ndugu riswa. Kiwango riswa. Yesu toa. Baba, naomba nikiamini kwa jina la mkombozi wetu Kristo Mnazareti.